Bado so right now tuko hapa kwenye page ya Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia majibu aliyoyatoa juu ya sakata la kufungiwa wimbo wake wa Mwanza Nyegezi au alomshirikisha Diamond Platnumz. Kwa so this time tupo kwenye page yake ya Instagram tuone yale majibu ambayo yeye mwenyewe pia ameyadondosha hapa kwenye page yake. Bana, hii part 1, part 1 iko hivi, Rayvanny alidondosha ujumbe wake kama hivi inavyosomeka hapo. Umeona, hii ilikuwa ni namba 1. Kwa hiyo kuna vitu vingi amejaribu sitaweza kuvisoma, ila kuna vitu vingi amejaribu kuviorodhesha hapa kwenye page yake. Malalamiko yake mengi amedondosha hapa mara bana, akilalamika juu ya wimbo wake huo kuhusu kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Basi ni hivyo. Kwa hiyo tunaenda ngoja tukacheki. Hii ni part 1, unaweza ukasoma hapa, inawezekana nikawa nimekupitisha faster, kuna bidii uisome kwa makini hapa. Hii ni part 1, usome tu kwa makini taratibu ili upate kuelewa. Yes, part 1. The part 2 tena kaendelea kufunguka tena hapa. Hii ni page yake mwenyewe official Rayvanny, ina verified tick kabisa. Music underscore Tanzania underscore sign up to underscore Wasafi awina best BET ameshinda 2017 part 2 ya hii hapa. Rayvanny tena alifunguka hapo ya kudai ya kuwa anavyoona hivyo yeye ngoma yake kuto kupigwa, na kikubwa ambacho amegusia tu kuhusiana na mitandaoni. Mitandaoni ni watu ambao wanadili na mitandao, ni watu ambao tayari washakwenda age ya miaka 18, na maana ni mtu mzima tayari. Ukiona mtu anamiliki smartphone basi ujue ni mtu ambaye mkubwa na anayejielewa. Kwa hiyo so vitu kama hivyo alijaribu kuandika vitu vingi huko. So kwa hiyo unaweza ukapita hapo ukasoma kwa makini sana upate kuelewa jinsi Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy alivyofunguka juu ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufungia ngoma yake ya Mwanza, au sio bana? Anamshirikisha Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania. So kwa more exclusive na stories zingine kama hizi hapa zinazo trend na hizi zinazo headline kwa faster faster, na usiache kusubscribe this channel kwa more exclusive, na usiache kulike na kuacha comment yako under description hapo chini kwenye uwanja wa comment. So next time.